Na wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekubali mchakato wa kuipa wanachama Jumuiya ya Kidemokrasia ya Kongo na kuitaka sekretariat ya jumuiya hiyo kukamilisha hatua zilizobaki ili DRC itangazwe mwanachama wa saba wa East African Community. Kwa mujibu wa taarifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, mkutano huo wa 18 wa kawaida wa wakuu wa nchi wanachama ulipokea na kutafakari taarifa za baraza la mawaziri la jumuiya hiyo kuhusu ujumbe wa uhakiki wa kukubaliwa kwa DRC kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuliagiza baraza kuanza haraka na kumaliza mazungumzo na DRC kwa ajili ya kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Very happy today.
Nimefurahi leo tumethibitisha mchakato wa kuandikisha Kongo kuwa mwanachama wa jumuiya yetu. Kama nilivyoeleza katika mkutano wetu wa ndani, Kongo ni sehemu ya Afrika Mashariki kihistoria. Eneo la Mashariki wanazungumza Kiswahili, makabila yao ni kama huku katika nchi zetu. Ni ukoloni ndio uliweka Kongo eneo tofauti na Afrika Mashariki.
We all know the importance of DRC.
Sote tunafahamu umuhimu wa Kongo kujiunga na jumuiya yetu. Nchi zetu zimekuwa na ushirikiano na urafiki wa karibu na Kongo kwa muda mrefu, iwe kibiashara ama ujirani, na hii itaongeza ustawi wa watu wetu na ukanda kwa ujumla. Zaidi ya hayo, DRC inajiunga na ndugu zake.
Rwanda welcomes the progress made.
Rwanda inakaribisha maendeleo yaliyofikiwa katika mchakato wa kuipa uwanachama Kongo. Tunatarajia hitimisho la haraka kwa taratibu zilizobaki.
Awali katibu mkuu wa jumuiya hiyo Peter Mathuki aliueleza mkutano huo kuwa tayari wamekwisha kamilisha hatua 7 kati ya 10 kuelekea kukamilisha mchakato wa kuipa wanachama DRC. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema hii ni hatua muhimu kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwani itaongeza tija zaidi katika baadhi ya sekta ikiwemo ya biashara kwa kupanua soko.